Kwa hiyo tunavyosema ni kwamba wepesi wa kufika kwenye matatizo ya watu. Leo hii hapa yuko hapa. Mimi jana nilikuwa na huyo Sheikh Alhad Musa Salum Doctor. Tumefika airport, tumeingia kwenye ndege ya basi. Tunakuta ngoma muda unaenda tu. Hatuondoki. Wale jamaa wakasema si hii issue inakuwaje? Kumbe ndege ina technical nyingi. Technicalities wanaita. Mambo ya kiufundi. Wakatuambia hebu tokeni kidogo tujiandae vizuri. Tukatoka, tulivyotoka Alhadi akasema hapana, hii si safari. Mufti alipiga simu pale pale. Akatuambia rudini tu. Sasa Mufti, sisi mimi nitaenda ila shehe hapo atarudi, lakini ninachokuomba Mufti utuombee. Kwa hiyo Mufti akasema oh, basi mimi nitawaombea. Lakini Alhadi baba akasema mimi narudi. Familia zangu zote zimeniambia nirudi. Kwa hiyo nikasema basi akina mama wana ushauri. Akarudi. Kwa hiyo mimi nikaja hapa. Kwa hiyo mimi niombee udhuru kwamba ni mtu mzuri na tungeweza kuwa naye, nitamzungumzia baadaye. Kwa hiyo Mary Prisca endelea kuwahudumia kina mama.
Mbele yako ili aweze kutoa nasaha zake. Alhad Musa Doktor, karibu sana, tuko ndani ya ukumbi.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Nimshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha kusimamisha jambo hili la shughuli hiyo kubwa ambayo nami pia nilitaraji kualikwa na nikaalikwa na nikakubali kuhudhuria, lakini kwa kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikatokea dharura na mtihani ambao pengine Mwenyezi Mungu hakuandika kwa mara hii nihudhurie, lakini tuko pamoja sana. Namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kaka yetu Mheshimiwa Homera, kwa jitihada kubwa ambazo alizofanya za kuniwezesha ili nifike Mbeya nishiriki katika jambo hilo, na tulikuwa pamoja ndani ya ndege, lakini mwenzangu akaitumia ile inna Allaha ma'a sabirin, akasubiri, mambo yakaenda vizuri. Sasa mimi nasikitika kwamba haikuwa taufiki, lakini namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, namshukuru sana Bi Rahma Salim, namshukuru sana Kaimu Shekhe wa Mkoa Mbeya, na kushukuru sana Shekhe Bombo na mashehe wote, mstahiki meya kaka yangu yuko hapo, na wote waliohudhuria. Inshallah tuko pamoja na Mwenyezi Mungu akipenda mwakani katika maridhiano day mwezi wa 3 inshallah tutakuja kukutana Mbeya. Kwa hiyo tuko pamoja na namuomba Mwenyezi Mungu yale malengo na makusudio yaliyokusudiwa katika hadhara hiyo yafikiwe, kila kitu kikamilike, na sisi kama wadau tutaendelea kushirikiana pamoja kuhakikisha kwamba JUWAKITA yetu katika mkoa wa Mbeya na Uislamu kwa ujumla vinakwenda kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anapenda. Mimi nawatakia kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana mwenyekiti wa JMAT Taifa Alhad Dr. Sheikh Salum Musa Naqshbandi, tunashukuru sana na ukumbi umerindima kwa ajili ya kusikia sauti yako. Asante sana.
Akina mama JUWAKITA mpo? Na hakika mko timamu. Timu mlionayo ni nzuri sana, mmejipanga vizuri sana. Kwa hiyo endeleeni kuwa hivyo. Tunataka akina mama wabunifu. Yaani msipokuwa wabunifu hamtafika mbali. Lakini kwa hicho mlichokianza hapa mtafika mbali sana. Naona hapa kuna watu ambao wanajitambua sasa hivi. Uongozi imara. Na nadhani hata mama hapo utakuwa unawapa changamoto kidogo za kibiashara. Sipendi kutumia muda mwingi sana leo, tuna ratiba nyingi kidogo. Nilikuwa napenda niwapongeze JUWAKITA kwa hii jambo ambao wamelifanya leo, na niwahakikishie kwamba tutaendelea kuwaunga mkono ili muweze kufikia malengo yenu. Jambo la pili kuhusiana na uwanja, Mstahiki Meya, viongozi wa JUWAKITA waende wakachague sehemu.
Kama ni kule Nsalaga, ila mnajua viwanja hapa katikati ya mji hamna. Viwanja viko Nsalaga, kama sio Nsalaga ni hapa Mwansekwa, kama sio Mwansekwa na kule kwingine Itagano. Sasa Itagano ni hapo juu, si ndivyo? Hapo mlimani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba muangalie maeneo ambayo hayo ambayo tumeyataja, mkipata kiwanja mstahiki meya atalishughulikia hilo na kiwanja kitapatikana. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo swala la uwanja hilo linaisha kwa mtindo huo. Mstahiki meya hapa, bahati nzuri na yeye ni shehe. Sasa hatuwezi tukakosa kiwanja na yeye yupo, hicho kiwanja kitapatikana. Lakini jambo lingine mimi nitaongeza, nitaweka saruji, nitawapeni tani 6,
Takbir.
lakini na nondo pia tani 6. Maana yake ni kwamba tutakuwa na kitu cha kuanzia. Thamani yake inaweza kukuta kama milioni 3 hivi au 4, sio mbaya. Kwa tunakuwa tumeshachangia kwenye dini, si ndivyo? Kwa hivyo uwanja ukipatikana muanze, alafu mnaanzisha na kitu kinachoitwa dina, chakula cha jioni. Naandaa dina, watu wanafika, mnaalika viongozi mbalimbali, wanashiriki pale, wanachangia, tunapata tena mifuko kadhaa ya saruji, maisha yanaendelea. Kikubwa tujitoe Waislamu, kujitoa, tujitoe ili tuweze kufikia malengo. Kwa hiyo tani 6, tani 6 ili tuweze kuanza huo ujenzi. Najua hapa nitawaita watu watasema kila mmoja na anachochangia. Mimi nilikuwa nataka tuanze huko, au kila yoyote mwenye chochote tutafute pleti, kila mmoja aweke chombo kitembee huko, toa ulicho nacho hapo leo, usirudi nacho nyumbani. Ulicho nacho hapo kitoe, usiondoke nacho nyumbani. Hiyo ndo sadaka yako leo. Kama una 1000 weka, kama una 500 weka, Mungu atakulipa leo. Lakini ukiondoka nayo, Mungu hatafurahi leo. Labda uwe ndio umetegemea hiyo ndio nauli ya kurudia ulikotoka. Kwa hiyo tuanze hapo, box lianze kutembea wakati mimi naendelea kuongea. Na wakati huo box wakati linatembea, na wengine watakuwa wanatoa ahadi zao au wanachangia keshi. Jamani, watu mnaonaga kwenye mambo mengine, watu wanaenda kule wanachukua kila kitu ulichoenda nacho. Sisi hatuweki utaratibu huo. Kila mmoja aweke humo. Tuna dakika kama 10, 5 hivi. Afu ile maiki nyingine iandae Shebombo.
Salamu alaikum. Kwa niaba ya Sheikh Alhaji Musa Salum Doktor Anakshibandi na kwa niaba ya timu nzima ya JMAT Taifa tunapenda kuchangia milioni 1 ndani ya wiki moja. Shebombo,
Allahu Akbar.
Hebu ngoja, kuna neno nilisema mwishoni hapo.
ndani ya wiki moja Shebombo atakuwa kashaipata.
Ndani ya wiki moja itakuwa ni tarehe ngapi hapo? Tarehe 4.
Tarehe 4 hiyo.
Milioni 1.
Takbir.
Allahu Akbar.
Jambo lina jema ile.
Sana sana sana.
Umeandika kutoka kwa Shahad Musa Salum Doctor.
Tarehe 4 hiyo.
Milioni 1 ndani ya siku 7.
Haya jamani, mkuu.
Nilikuwa na chat na mtu mmoja hapa, namsisitiza bana, toa tamko. Toa tamko.
Allahu Akbar.
Toa tamko.
Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba Madelu, waziri wa fedha, anatoa milioni 10.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hizi takbira zimepasua anga, zimeshamfikia huko alipo na Mwenyezi Mungu atambariki. Waziri wa fedha, asante sana mkuu. Na hiyo ni juhudi zako.
Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba Madelu atawachangia JUWAKITA Mbeya, Jumuiya ya Kiislamu ya Wanawake Mbeya, shilingi za Kitanzania milioni 10. Kwa hiyo muendelee na nyewe kumwombea. Wadau mtakuwa nao mengi, ngoja tutaandaa dina. Tukiandaa dina ndo mambo yataisha hapo hapo, kwa sababu wadau ni wengi tu. Mwalunenge mwenyewe hapa ameamua kufunga breki tu, akiamua hapa panachafuka hapa. Tumpigie makofi mengi sana Mwalunenge Patrick, mtu wa Mbeya, anaipenda Mbeya, ndio maana muona yuko hapa. Yeye habagui dini wala kabila wala ukanda, yuko hapa na sisi, japokuwa na shughuli ya kusaini mkataba na Tanzania Prison pale, lakini ameamua kuja kujumuika na sisi. Tumpigie makofi mengi sana. Lakini jamani, naomba nipate hiyo rekodi ya mwisho, nitaje harambee yetu ya leo shilingi ngapi? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye harambee yetu ya leo ya JUWAKITA, Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania Mbeya, ahadi ni milioni 28,530,000, alafu keshi milioni 2,500,300, jumla milioni 31,300. Takbir! Milioni 31,300.
Tuweze kusimama, tusimame kwa heshima na taadhima kwa jambo hili kubwa lilofanyika kihistoria. Mheshimiwa, umetuongozea vizuri, tupige takbira tatu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa heshima na taadhima naomba mketi sasa. Sasa tunakuruhusu sasa umalizie hotuba yako.
Nimalize tu kwa kusema nawashukuru wadau wote ambao wamechangia hapa, na niwahakikishie wadau wako wengi Mbeya, lakini huu ni mwanzo tu. Tutatafuta namna nzuri zaidi tuweze kuwashirikisha watu wengi zaidi, kwa sababu hili jambo ni jambo la kidini na ni jambo la kiimani. Lazima tuungane kwa pamoja tuweze kujenga hichi kituo ambacho kitasaidia vijana wetu wengi ambao watakuwa wamemaliza darasa la saba, wengine wamefeli, hawajakupata alama zile za kwenda sekondari, wana uwezo wa kwenda huko wakajifunza na baadaye wakajikwamua kimaisha. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, Mungu awabariki sana na kazi iendelee. Lakini pia la mwisho kabisa, tumuombee sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ndio aliyotuleta sisi huku tufanye kazi na nyie. Kwa kuwa ametuleta tufanye kazi na nyie, basi na nyie mtupe ushirikiano. Lakini pia tuendelee kuwaombea wadau hao ambao wamechangia hapa, wafanyabiashara na wadau mbalimbali. Pale ambapo tunafanikiwa, tunafanikiwa pamoja. Pale ambapo tunafeli, tunafeli pamoja. Lakini hapa tumefanikiwa pamoja kwa hichi tulichokipata leo. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nasubiriwa tena Tukuyu kazi kama hii. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana.